Amen.
Aha, namshukuru Mungu kipekee sana. Naona ni fursa ya pekee kuongea na wachungaji, kuongea na wake za wachungaji, kuongea na maaskofu, kuongea na watumishi wengine. Mimi naitwa Faraja, jina langu la mbinguni, yani likiitwa nitaitika. Lakini namshukuru Mungu alinipa mume mzuri, mchungaji Dr. Joel. Namshukuru Mungu aliyeniokoa, namshukuru Mungu aliyenijaza Roho Mtakatifu, namshukuru Mungu aliyenipa neema, maana yote tunayoyafanya tunayafanya kwa neema. Hata ninaposimama hapa asubuhi ya leo ni neema yake. Nimebarikiwa kuwa sehemu ya semina hii tunayojifunza kujenga huduma ya kichungaji yenye nguvu. Na mimi katika yale nitakayoyazungumza yanakwenda kuchangia shauku yetu, naamini ni shauku yetu wote, tumehamia kwenye lile kundi la tatu. Wote tuna shauku ya kujifunza, wote tuna shauku ya kupata hatua mpya, wote tuna shauku tukirudi kwenye makanisa yetu tukamtumikie Mungu wetu vizuri zaidi. Na somo ambalo nitasimama nalo katika thimu hii kubwa ya kujenga huduma ya kichungaji yenye nguvu ni mama mchungaji katika huduma ya kulijenga kanisa. Mama mchungaji katika huduma ya kulijenga kanisa. Ninajua miongoni mwetu tunaweza kuwa na wanawake ambao sio mama mchungaji, lakini yeye mwenyewe ni mchungaji. Ningetamani kuwatambua. Kama uko hapa, mimi ni mchungaji, lakini pia mimi ni mama mchungaji. Kwa hiyo yakinenwa mambo yanayowahusu wa mama wachungaji, yani wake za wachungaji, yananihusu pia. Kama uko hapa, wewe ni mwanamke, ni mtumishi, lakini sio mama mchungaji, natamani nikuone. Simama unipungie mkono ili na wewe pia uwe unapata, niwe nina sababu ya kukuaddress. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Na wewe ni kielelezo cha pointi yangu namba 4 katika somo. Lakini na nianze kwa kuongea na wake za wachungaji, mama mchungaji. Nataka niseme na wachungaji. Kungekuwa hakuna wachungaji wanaume waliooa, kungekuwa hakuna kundi la watu linaloitwa mama mchungaji. Kwa hiyo kuwepo kwa mama mchungaji kuna msingi wake katika kuwepo kwa mchungaji mwenye mke. Kama wewe ni mchungaji au askofu uko hapa na una mke, au mtumishi katika kiwango chochote cha huduma kanisani na una mke, naomba usimame tukutambue, tukushangilie, kwa sababu kama sio wewe mama mchungaji asingekuwepo. Haya, naomba usimame. Wanaume wenye wake zenu, hata kama hajaja hapa, we simama tu. Mwanaume una mke wako na wewe kule nyumbani. Haleluya. Mko wengi. Naomba wanawake tupige makofi na vigelegele, tuwashangilie. Haleluya. Haleluya. Tunawashangilia. Tunatambua umuhimu wa mwanaume. Mwanaume aliumbwa kwanza, si ndio? Tukae, heshima zenu wanaume. Haleluya. Unaona hata mimi ili nisimame hapa imebidi kwanza mume wangu anifagilie, si ndio? Kwa hiyo ninasimama hapa kwa sababu yuko Mungu mbinguni aliyenipa kibali. Lakini nasimama hapa kwa sababu yuko mwanaume ambaye ni mume wangu ambaye amenipa kibali. Sio kibali tu, amenibariki katika huduma. Tunaona ameniombea kwanza ili niweze kutumika. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwanaume mwenye mke, somo la kwanza ni kujifunza kutoka kwa mume wangu. Kumbe mwanaume mwenye mke anaweza akambariki mke wake. Kumbe mwanaume mwenye mke anaweza akamruhusu mke wake. Kumbe mwanaume mwenye mke anaweza akamfagilia mke wake. Yaani hata kama watu hawataki kumkubali, yani anamfagilia mpaka wanamkubali. Haleluya.
Unajua hii haipo kwenye somo langu, lakini imebidi niisemee kwa sababu ni kielelezo. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, mchungaji, askofu, kiongozi wa kanisa, mwanaume, uliumbwa kwanza, alafu Mungu akakupa mke. Fagilia mke wako, bariki mke wako, mpambe mke wako kwa maneno mazuri, muinue mke wako, mjenge mke wako, mfanye watu wengine wamkubali. Unavyomuona wewe na unavyomkubali wewe na mahali unapomweka wewe, watu wanakuangalia. Unajua Wakristo waamini, washirika wanapenda sana wachungaji wao. Washirika watatamani mchungaji anavyomuheshimu mke wake, mchungaji anavyomuweka mke wake mahali fulani, washirika ndio watatamani wamweke hapo hapo. Kwa hiyo mwanaume, una nafasi hiyo ya kufanya kwa mke wako ambaye Mungu amekupa kama msaidizi wako. Tunataka kulijenga kanisa, na hoja yangu ya kwanza sasa ninamwadress mama mchungaji. Nasema hivi, tamani kuwa mke mwema mama mchungaji. Tamani kuwa mke mwema. Kwenye somo langu sijarejea, lakini nakumbuka kwenye Mithali sura ya 31 nafikiri na ule mstari wa 10 nasema mke mwema ni nani awezaye kumuona. Kwa hiyo mwanamke, tamani kuwa mke mwema. Mwanamke alitokea kwanza kabisa katika muktadha wa ndoa. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18. Sitasoma lakini nitarejea kwamba Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani tunaona Mungu kumlaza Adamu, kutoa ubavu, kumtengeneza mwanamke wa kwanza kabisa anayerekodiwa katika maandiko. Alipomaliza kumuumba, alimleta wapi? Kwa mumewe. Alafu akamwamsha yule mwanamke, mwanaume, afu yule mwanaume akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ni mke nyama katika nyama yangu. Kwa hiyo mwanamke kuwepo kibibilia, muktadha wake wa kwanza kuwepo ni kwenye ndoa. Yaani mwanamke ameumbwa kwanza kwa kusudi la kuwa msaidizi kwa mume wake. Kwa hiyo kama uko hapa mwanamke mwenzangu, unapenda kufanikiwa, unapenda maisha yako yawe ya maana, unapenda yani kufanya mambo mazuri, jambo la kwanza zuri la kufanya ni kuwa mke mwema, kuwa msaidizi aliyekusudiwa na Mungu kwa mume wako. Yaani kama mimi nataka kuonekana vema duniani katika kizazi changu, na kama nataka watu waone huyu mwanamke amefanya vema katika maisha yake, hakuna wema ninaoweza kuufanya ukawa na maana kabla kwanza kuwa mke mzuri na maana kwenye hayo mambo mengine yanayofuata. Lakini kwa mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, jambo kipaumbele cha kwanza, tamani kufanikiwa, tamani kufanya vizuri kama mke wa mtu. Sasa hilo ni somo kubwa ambalo huenda hatutaenda kwa kina hapo. Jinsi gani utakuwa mke mwema kwa mume wako inategemea mume wako ni mume wa namna gani. Wanaume wote hawafanani, si ndio? Kunakuwa na mambo ya jumla ambayo wanaume wanayahitaji kwa wake zao, lakini kuna mambo ya pekee kutokana na upekee wa kila mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo mambo ya jumla tunajua mwanamke unapaswa kuwa mtii kwa mumeo. Kwa hiyo jitaabishe, hangaika, shughulika, kuwa, ongezeka, pata viwango vingine vya utii kwa nani? Kwa mume wako. Lakini mwanamke anapaswa kumsaidia mumewe afanikiwe. Watu wa dunia wamesema ukiona mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Haijaandikwa mahali kwenye Biblia, lakini ina msingi wake kwenye Biblia, kwa kuwa Mungu aliona si vema awe peke yake. Kuna namna ingekuwa kama mwanaume angekuwa peke yake ambayo Mungu aliona si vema. Kwa hiyo mwanamke akiwepo kwa mwanaume anamfanya huyo mwanamke mwanaume Mungu akimwangalia sasa Mungu anasema ni vema. Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo kama ni kazi ya huduma inaweza ikafanyika vizuri kwa sababu huyo mwanaume ana mke wake. Sisi kwenye kanisa la TAG, kijana wa kiume mwenye wito hata akisoma Bible school nafikiri hasimikwi mpaka aoe. Mungu atusaidie sana. Sijui makanisa mengine. Maana yake mwanamke ni wa muhimu sana katika huduma ya mume wake. Kwa hiyo ili mume wako afanikiwe kwenye huduma yake aliyoitiwa na Bwana, kwenye maono ambayo Mungu amempa, ni lazima wewe mwanamke uwe msaidizi sahihi, yani ufanye vile Mungu anataka kumsaidia huyo mwanaume. Yaweza kuwa kumwombea, yaweza kuwa kumtia moyo, yaweza kuwa kuto kumchanganya. Si kuna wanawake wengine ni mke wa mtu anachanganya. Yaani hata kama huyo mwanaume ana maono anayotaka kuyafuatilia yatimie, lakini huyo mwanamke anamchanganya, anamvuruga, ni mwanamke mgomvi. Maandiko yanasema ni heri kukaa katika nyumba pana kuliko na mwanamke mgomvi alafu mchokozi. Mungu atusaidie sana wanawake. Usiwe mke mchokozi. Kinyume cha mchokozi ni mwanamke wa amani. Usiwe mke mgomvi. Kinyume cha ugomvi ni mwanamke mtulivu. Wakati ugomvi unataka kutokea nyumbani kwenye ndoa, conflict, ametuhubiria hapa mtumishi wa Bwana, kwenye maisha wakati mwingine kuna migongano, alafu wahenga walisema majembe hayawezi kukaa pamoja mawili yasigongane. Na kama wewe uko kwenye ndoa unajua kwamba huwa inatokeaga vi conflict. Alafu kama ikitokea mgongano, kama wewe ni mwanamke mgomvi, kakitokea kamgongano unakuwa kama kamoto kadogo, alafu unakawekea mafuta ya taa au petroli. Maanake wewe mwanamke ni mgomvi, mgogoro kadogo unakatia mafuta linakuwa limoto hilo. Lakini kama wewe sio mwanamke mgomvi, kamgogoro kakitokea unatafuta hekima ya kusababisha kale kamgogoro kazimike, si ndio? Kama ni moto unatafuta maji unaweka. Maanake jawabu la upole hugeuza hasira. Kwa hiyo wewe fikiri mara ngapi katika ndoa yako, hata mwanaume unaweza kufikiri mara ngapi katika ndoa yako kakitokea kamgogoro, je, mke wako huwa anachukua maji anaweka, kamgogoro kanazimika? Huyo ni mwanamke ambaye sio mgomvi. Je, wa kwako anachukua petroli anaweka, alafu kamgogoro kanakuwa limoto likubwa? Huyo ni mwanamke mgomvi. Kwa hiyo mwanamke kuwa mgomvi ni pale ambapo wewe unachochea makutokuelewana kwenye ndoa, huwa yanatokea tokea, si ndio? Lakini hatutakiwi kuyachochea, tunatakiwa kuyazima. Amina. Na mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Kwa hiyo mimi huamini katika kila ndoa, kwa sababu mume na mke huyu ni tofauti na mume na mke yule. Yaani ndoa hii ni tofauti na ile. Manake mwanamke atapewa na Mungu hekima ya kutuliza mazingira ya ndoa yake na mume wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo eneo la kwanza la kufanikiwa ni kuwa mke mwema. Tamani kuwa mke mwema. Mimi nimekuwa mke wa mchungaji Amuli kwa miaka 28 na ninamwomba Mungu atupe neema tuishi sana. Yaani tuishi sana. Sawa? Na ninamwomba Mungu kadri tunavyopata maisha zaidi, ndoa yetu iwe nzuri zaidi. Maana yake kama nimekuwa mke mwema, kesho niwe mke mwema zaidi kuliko leo. Kama kuna mapungufu leo, huenda hawezi kuyasema hapa kwenye maiki, lakini si unajua bado hatujawa wakamilifu sana, lakini Mungu si anajua. Kama kuna mapungufu leo kwa upande wangu kama mke, ningetamani Mungu anichonge, anitengeneze, kesho niwe mke mwema zaidi. Wanawake wenzangu, tupungiane mkono. Chukua hiyo hoja kaifanyie kazi. Sasa mchungaji, tambua umuhimu wa mke wako katika kufanikiwa kwako katika huduma ya kujenga kanisa. Sifa mojawapo ya mtumishi anayekubalika iliyoandikwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 ni awe mume wa mke mmoja.
Alafu awe mwenye kuisimamia vyema nyumba yake. Alafu awe mwenye kutiisha watoto wake. Sasa vitu hivi vitatu, baba mchungaji, kuwa mume wa mke mmoja. Jana alisema yule askofu wa Weti, akasema sahau wazo la kupata mke mwingine, si ndio? Sahau wazo hata la kuwa na nyumba ndogo. Ukiwa na nyumba ndogo umepoteza sifa ya kuwa mtumishi wa Mungu. Manake lazima uwe na mke mmoja. Kwa hiyo msaidie mke wako kuwa mke mwema, kwa sababu ina matokeo mazuri kwako. Manake mwanamke uwe mke mwema, sawa? Umfanyie vizuri mme wako, useme Bwana, ili mme wangu awe mchungaji mzuri anatakiwa awe na mke mmoja tu, yani ndio mimi tu. Kama kuna kitu chochote anahitaji kutoshelezwa kwa kuwa na mke, maanake atoshelezwe na mimi tu. Kama kuna kusaidiwa anakohitaji kusaidiwa na mwanamke, maanake asaidiwe na mimi tu. Kama kuna kufarijiwa anakohitaji kufarijiwa na mwanamke, afarijiwe na mimi tu. Maanake unamwomba Mungu lakini wewe unafanya vizuri. Amina. Alafu ataisimamiaje nyumba yake vema kama wewe mwanamke ni mkorofi? Si unamuongezea kazi? Na akishindwa tu kuisimamia nyumba yake vema, ambaye nyumba yake ni wewe na watoto wake, hafai kuwa mchungaji. Kwa hiyo kumbe huduma yetu kama wake za wachungaji sio lazima kushika maiki na kuhubiri. Huduma yetu kama wake za wachungaji haianzii kanisani. Huduma yetu kama wake za wachungaji inaanzia wapi? Nyumbani. Vile ninakuwa mke mzuri wa mchungaji, vile ninampikia ugali mzuri. Mume wangu anapenda ugali laini, yani karibu uitwe uji, yani laini. Ukitaka afurahie ugali uwe laini, sawa? Alafu kamchuzi kawe kazito kazito. Sasa ukishamhudumia, si ni huduma hiyo? Ukamweka vizuri kwenye maeneo hayo, anafurahia kuwa na mke wake mmoja, wa pili wa nini? Anapiga huduma yake vizuri na kanisa la Bwana linajengwa. Mungu atusaidie sana. Wanawake, ningetamani kuongea sana, lakini naishia hapo kwenye upande wa mke. Naishia hapo kwenye upande wa mke. Fanya vizuri kama mke wa mtu. Fanya vizuri mchana na jioni na usiku. Amina. Fanya vizuri kila mahali. Kama ningepika tu ka ugali laini na kamchuzi kazito zito, alafu chakula cha usiku ningeharibu, bado mambo yasingekaa vizuri. Mungu atusaidie sana. Wanawake wangapi wanasema nitafanya vizuri kwa mume wangu? Haya, wanaume uelewe pia, kama mke wako unafikiri ana mapungufu fulani, kama hivi afikii viwango kuwa mke mwema katika maisha yenu, mchungaji, zaidi ya kuwa mume, hebu uwe kuhani kwa mwanamke huyo. Amina. Si unajua mume wa mtu ni kuhani wa hiyo nyumba, eh? Lakini kazi ya kuhani ni kuombea. Kwa hivyo badilika. Tuko kwenye kongamano ili Mungu anatufundisha, anatuchonga, anatufinyanga ili tuzidi kuwa wachungaji mahiri. Mchungaji mahiri ni yule ambaye mke wake pia anamchunga, anamfundisha, anamuombea, anambariki, anamtengeneza, hamsemi vibaya, anamvalisha vizuri, anamketisha mbele, anamwambia weza mke wangu. Mungu atusaidie sana. Haya, msaidie mkeo kuliishi neno la Mungu. Mtu mmoja alisema hivi, wape watu Yesu. Yaani wakiangalia maisha yako wamuone Yesu, wamtamani. Sasa Yesu si ni neno? Sasa kama wewe mwenyewe huna Yesu, utawapa nini? Si unakwama? Kwa hiyo hapa mwanaume, changamoto ulio nayo kama kichwa, manake ukae vizuri na Yesu.
Maana Paulo anaongea na waongofu wapya, afu anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea shauku mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Manake mchungaji uwe ni mwanaume ambaye kweli Kristo ameumbika ndani yako. Sio unakaa na mkeo mnaanza kusengenya. Yaani ndio mko mezani mnakula. Wewe baba ndio unamleta mshirika mmoja, unamsema na mke wako anakusaidia, mnamsema. Mkimaliza unamvuta mshirika mwingine, unamsema na mke wako anakusaidia, mnamsema. Ukimaliza unamvuta mzee wa kanisa mmoja, mnamsengenya na mke wako anakusaidia, na watoto wenu mnawalisha roho ya usengenyi. Sasa huyo mwanamke atakuwaje? Yaani atakuwaje kama kuhani yuko hivyo? Sema mchungaji, nakataa kuwa na tabia za kimwili kuanzia nyumbani kwangu kwa jina la Yesu. Mchungaji aliyetufungisha ndoa alivyokuwa anatupa yale mafundisho ya kabla premarital, alituambia jambo hilo, miaka 28 imeisha na sijasahau. Alisema msisengenye watu kwenye meza yenu ya chakula. Akasema hivi, kwenye meza yenu ya chakula mtakuwa na watoto wenu na mtakuwa na watu wengine wanaokaa nyumbani kwenu. Mkiwasengenya watu, wale watoto hawatapokea tu zile habari za usengenyi wenu, watapokea na ile roho ya usengenyi. Kwa hiyo mkienda kanisani, watoto wanamuona yule mzee wa kanisa ambaye nini nyumbani mlikuwa mnamsengenya. Mtoto anakumbuka mlivyokuwa mnamsengenya, alafu anawaona jinsi mnavyoongea naye vizuri sana. Kwa hiyo mtoto anakunywa ile roho, anakunywa roho ya unafiki, anakunywa roho ya usengenyi. Nyinyi hamkukusudia, mlikubali tu shetani awatumie kwenye hiyo roho. Ndio maana maandiko yanasema usimpe ibilisi nafasi. Kwenye pointi ya tatu, kwa sababu lazima nikae kwenye muda wangu na niondoke hapa. Pointi ya tatu inasema tamani kulihudumia kanisa la Bwana kwa upendo, mke wa mchungaji. Huduma za upendo wa mama mchungaji kwenye kanisa ni nyingi. Nitakutajia tu chache kama mfano. Mama mchungaji, onyesha upendo kwa washirika. Wasalimie washirika wako kwa upendo. Mungu atusaidie. Tuna changamoto wake za wachungaji na majukumu yetu na kulea watoto na wageni. Wakati mwingine tunachelewa kanisani. Mungu atuponye tusichelewe kanisani. Na ukiwahi kanisani hata kabla ibada haijaanza, washirika wanapoingia wanakukuta mama mchungaji, unawasalimia kwa upendo, kwa tabasamu kubwa. Mama mchungaji, hebu fanya mazoezi ya kutabasamu. Wale wake za wachungaji, hebu tabasamu. Jamani, jenga sifa ya kutabasamu kanisani. Wasalimie washirika wako kwa upendo, kwa tabasamu, na usipendelee. Usitabasamu kwa huyu alafu kwa huyu utabasamu. Karibisha wageni, hiyo ni pointi ya pili. Karibisha wageni kwa uchangamfu na kwa ukarimu. Mama mchungaji, kanisa lote linapaswa kuwa wakarimu na wenye kuwakaribisha wageni kwa upendo na uchangamfu, lakini mama mchungaji uongoze, sawa eh? Yaani uwe mstari wa mbele. Alafu jambo la tatu, nenda kuwatazama washirika wako wagonjwa. Kama washirika wanaumwa, wanauguliwa na mazingira hayakuzuii, fanya hoja ya msingi kwenye huduma yako kama mama mchungaji kwenda kuwatazama wagonjwa, na ukifika kule omba nao. Kama wanahitaji uji, pika uji wapelekee. Alafu unafikiri haiwezekani? Inawezekana. Mimi ni mama mchungaji nafanya hivyo hata kama sio kila wakati. Kuna siku nilisikia mshirika wangu amejifungua na nikajiona si mazingira ya kwenda kumtia moyo sana, ratiba ngumu kwa nafasi yangu, lakini nilipika kamtori katamu kampelekea akafurahi. Sawa, hata kama sikurudia mara ya pili, ule mtori anaukumbuka au ukumbuki? Anaukumbuka. Tembelee mgonjwa, tendee wema. Jambo lingine, Nenda kuwafariji waliofiwa, mama mchungaji. Washirika wako wakifiwa, wengine washirika watie moyo waende, lakini wewe uwe wa kwanza. Jambo lingine, watie moyo wenye changamoto mbalimbali. Unahitaji wewe kama mama mchungaji uwatie moyo, lakini omba na wenye shida. Kuna vijana kadhaa katika historia ya mama uchungaji wangu mpaka leo wananiambia, mama mchungaji, uliniombea nilipokuwa sijaoa, uliniombea na Mungu amenitia nguvu, nimeweza kuoa. Wengine wanasema mabinti, mama mchungaji, asante kwa maombi yako, uliniombea nilipokuwa binti. Mimi huwa nikikaa kanisani namsikiliza Roho Mtakatifu, nikisikia ananiongoza kwa mwongofu fulani, mshirika fulani, mimi nalala mbele na huyo. Najua Roho Mtakatifu ana kitu na huyo. Hata kama kwenye hiyo Jumapili nitamtia moyo huyo mmoja na nitamwombea huyo mmoja, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anajua anahitaji. Hata kama Jumapili nyingine nitamtia moyo mwingine, hata kama sitawamaliza wote, lakini kama kanisani kuna washirika 50 ambao nimewahi kukaa naye tukiwa wawili tu, alafu ninamuombea kwa ajili ya hitaji lake. Kama mama mchungaji, si nitasimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, uliniona niliomba na mshirika fulani. Pokea roho ya kuwaombea wenye shida kanisani badala ya kuwasema. Pointi ya 4 na ya mwisho, tamani kukua katika huduma. Tamani kukua, mama mchungaji, katika huduma. Na hapa ninapoongelea huduma, ninamaanisha huduma kama vile Debora. Debora ukisoma kwenye Waamuzi 4 anatajwa kama nabii mke, anatajwa kama mwamuzi. Ukisoma Biblia bwana, waamuzi wengi walikuwa wanaume. Kweli si kweli? Kama kuna mwamuzi mwanamke kwenye kitabu kile ambaye amerekodiwa na tunasoma habari zake ni nani? Ni Debora. Kwa hiyo mwanamke ulioko hapa, tamani huduma. Kumbe Mungu kwenye waamuzi wengi wanaume anaweza kumweka mwamuzi mmoja mwanamke. Kwa nini huyo mwanamke kwenye kizazi chetu nisiwe mimi? Hebu sema wewe mwanamke mwenzangu, Bwana, natamani karama zilizokuu. Mwanamke sema, Bwana, natamani karama zilizokuu. Mwanamke rudia, Bwana, natamani karama za rohoni. Tamani kukua kwenye huduma. Maandiko yanasema tamani karama zilizokuu. Unajua ni Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa mwisho wa 31. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza anasema tamani karama za rohoni, kwamba atawajaza roho watumishi wake wanawake na wanaume. Kwani Roho Mtakatifu akikujaza anasema kwa kuwa wewe ni mwanamke, sasa mimi Roho Mtakatifu hapa inabidi nitende kazi kwa umakini kwa sababu wewe ni mwanamke. Kwa Roho Mtakatifu anafanya hivyo? Roho Mtakatifu anakujaza wewe kwa kuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Roho Mtakatifu anaachilia karama kwa sababu wewe unampenda Yesu, sio kwa sababu wewe ni mwanaume au kwa sababu wewe ni mwanamke. Jamani, kwani mimi nafundisha neno la Bwana sifundishi? Ualimu ni huduma, sio huduma? Pokea roho ya ualimu katika jina la Yesu. Mimi nimewaona wainjilisti wanawake, alo wanaungurumu, yaani anahubiri mpaka pale ulipokaa unafanya hivi, yaani kichwa kinaenda hivi, na ni mwanamke. Maanake Roho Mtakatifu anaweza kuachilia huduma ya uinjilisti kwa nani? Kwa mwanamke. Jamani, Roho Mtakatifu anaweza kumuita mwanamke kuwa mchungaji. Tunao hatunao? Mimi mchungaji Amuli aliponioa sikuwa mchungaji, mimi nilikuwa mwalimu, nafundisha tu sekondari, lakini ukikaa na waridi unanukia. Nikakaa naye, nikakaa naye. Tena huyu baba amenisomesha sana mimi, amenioa nikiwa nina diploma tu ya ualimu. Siku moja nimekaa naye nikasikia kusoma degree, nikamwambia mume wangu nasikia kusoma degree, akaniambia soma ya theolojia. Nikasema ila mimi nasikia kusoma ya ualimu. Akanipiga maswali nikamjibu, akasema nakubariki, soma hiyo degree yako nitakusupport. Na alinisupports sana. Lakini baadaye nilipata wito, nilisikia wito, nilielewa wito, na nilimshirikisha kabisa mume wangu, nikamwambia Bwana ananiita na ninakwenda kuacha kazi sasa. Hata kama haikuwa rahisi, Aliniruhusu, alinibariki, akanipeleka na kusoma Marekani. Kuna chuo kule nilisoma kinaitwa Wheaton College, alinitafutia yeye na alinisupport yeye, alibaki na watoto wetu nilipoenda kusoma. Kwa hiyo amenioa hola, sina degree. Amenisomesha ngapi? Mbili. Mke wako akiitwa, mtie moyo. Tambua wito wa mke wako, msapoti. Sawa? Alafu usivunjike moyo na huduma ya mke wako. Hatuambiwi Lapidoth alikuwa anafanya nini, ila tunaambiwa tu Debora alikuwa mke wa Lapidoth. Alafu Debora ndio alikuwa mwamuzi. Na mwanamke mwingine Priscilla katika Biblia, Priscilla na Akila, Priscilla alikuwa na huduma. Kwa hiyo mwanamke zaidi ya kuwa mke wa mchungaji na kumtia moyo mume wako katika huduma, uwe wazi, Roho Mtakatifu anaweza akakupa wewe karama na huduma fulani. Na mwanaume, mke wako akiitwa, msapoti. Karibu baba, tuombe na kukamilisha hapa.